Kwanza ni muhtasari wake. Zelensky aonya raia wake dhidi ya mashambulizi zaidi ya Urusi. Mashirika ya misaada yasitisha shughuli zao Afghanistan. Takribani watu 180 wa kabila la Warohingya wahofiwa kufa baada ya boti yao kuzama. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameonya raia wake dhidi ya mashambulizi zaidi ya Urusi katika siku chache zilizobaki za mwaka 2022. Zelensky amesema katika ujumbe wa video kwamba vikosi vya Urusi vitajaribu kufanya hali kuwa mbaya zaidi na kuongeza, Urusi imepoteza kila kitu ambacho ingeliweza kupoteza kwa mwaka huu. Katika video hiyo, Zelensky ambaye amekuwa akiungwa mkono katika vita hivyo na mataifa ya Magharibi ameongeza kwamba Urusi inajaribu kufidia hasara iliyoipata kwa kueneza propaganda baada ya mashambulizi ya makombora yaliyolenga kwenye sekta ya nishati. Aidha, Zelensky amevishutumu kwa maneno makali vikosi vya Urusi ambavyo viliua takribani watu 16 na kujeruhi wengine 64 katika mashambulizi ya mizinga huko Kherson, kusini mwa nchi hiyo siku ya Jumamosi. Kabul. Mashirika ya misaada ya kigeni yametangaza kusitisha shughuli zao nchini Afghanistan baada ya watawala wa Taliban kuyaamuru mashirika hayo kuwasimamisha kazi wanawake. Hatua hiyo imesababisha maonyo kutoka kwa maafisa wa kimataifa na mashirika yasiyo ya kiserikali kwamba misaada ya kibinadamu itaathirika pakubwa. Katika tamko la pamoja, shirika la kusaidia watoto la Save the Children na shirika la wakimbizi CARE wamesema hawataweza kuwafikia kwa ufanisi watoto, wanawake na wanaume walio na mahitaji makubwa nchini humo bila wafanyakazi wa kike. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock jana Jumapili alitoa wito wa mwitikio kutoka jumuiya za kimataifa kuhusiana na hatua hiyo ya Taliban. Marufuku hiyo ni pigo la hivi karibuni dhidi ya haki za wanawake nchini Afghanistan tangu Taliban ilipotoa tena madaraka mwaka uliopita.